يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان رمضان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسندنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأحبابه وسلم، وبعد. فيا إخوة الإسلام، أوصيكم وإياي بتقوى الله مع طاعته أيها الإخوة الأعزاء، كما قال الله سبحانه وسبحانه: إن للمتقين مفازا. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwanzo kabisa, watukufu ndugu zangu, naanza kuihusia nafsi yangu hii dhaifu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alipotwali mafanikio yetu, maisha ya duniani, maisha ya makaburini na maisha baada ya kufufuliwa. Ni yote ambapo sehemu alipotwali Allah subhanahu wa ta'ala ni kwenye kumcha yeye. Watukufu ndugu zangu, tunamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, na tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kwa kutupa chance ya kuipata au kuidiriki Ramadhani. Lakini wapo ambao tulipata nao, lakini leo hawajaweza tena kuipata Ijumaa. Kwa hiyo tena tunazidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi na hisani zake, ametujalia tena tukaweza kuidiriki Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani. Watukufu ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa chance ya kurekebisha pale tulipoharibu jana, ndo akatuwekea akatupa mpaka muda huu. Kuna mtu katika umri wako huo huo ulionao saizi ni marehemu. Kuna mtu katika umri wako huo huo ulionao, ule huo huo umri uliokuwa nao wewe, kuna mtu kama saizi yupo hospitali. Kuna mtu katika umri wako huo huo ulionao saizi ni mwehu, mwenda wazimu kabisa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukupa chansi kama hiyo, unatakiwa umshukuru sana Allah, na kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala hakuna zaidi ya kufuata maamrisho yote aliyotuamrisha na kuacha makatazo yote aliyotukataza. Watukufu ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea atia adhimu, zawadi ametuletea kubwa sana, na zawadi yenyewe ni mwezi huu wa Ramadhani. Awaluhu rahma. Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ina makumi matatu. Kumi la kwanza ni la rahma, wa thanihu maghfira, na kumi la pili wa thaniha maghfira, na kumi la pili ni la maghfira, wa akhiruha itqu minan nar, na kumi la tatu ni la kuachiliwa huru na moto wa Jahannam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tupate rahma za Ramadhani, ajalie tupate maghfira yanayopatikana katika Ramadhani, na baadaye atuache huru na moto kupitia fadhila au utukufu wa huu mwezi wa Ramadhani. Watukufu ndugu zangu, kwa sababu tumeingia katika mwezi wa toba, tumeingia katika mwezi wa maghfira, mimi nikaja na mada ikasema alfarqu baina tauba wal istighfaru fi Ramadhani. Mtu lazima afahamu tofauti iliyopo katika toba na maghfira ni nini? Tofauti iliyopo katika toba na maghfira, kwa sababu ni mwezi wa toba huu na ni mwezi wa maghfira. Sasa mtu lazima afahamu tofauti iliyopo katika toba na istighfari. Insha Allah taala. Ibadallah, inna shahra Ramadan shahra tauba wal istighfar. Kwanza lazima tufahamu kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba, lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa istighfari.
Lakini mwezi wa tazkiyatun nufus, ni mwezi ambao unatakiwa mtu atakase nafsi zake, kwa sababu mwezi wenyewe huu ni dai. Yani mwezi wenyewe huu ni dai, yani wenyewe tu ukifika tu mtu akishaona mwezi wa Ramadhani ana kimada chake tayari ashakifukuza. Ana tabia yake ambayo sio ambayo hairuhusu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari kashaachana nayo. Kwa hiyo mwezi wenyewe huu ni mwezi ambao ni unasafisha hizo nafsi. Sasa tuanze kwanza tujue kwamba istighfari ni nini na tauba ni nini. Anasema fal istighfaru, mtu kufanya istighfari, tukisikia mtu bwana wewe unafanya istighfari, basi huwa talabul maghfiratun bil lisani, ni mtu kutafuta maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi. Kakaulika kama vile mtu akasema astaghfirullah, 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 huyu ndo ameomba msamaha kwa istighfari. Akasema astaghfirullah, hii ndio inaitwa istighfari. Wa amma tauba, amma tauba sasa, tauba ni nini? Fahuwa rujuu fahiya rujuu an dhanbi nadman wa azma ala adamu udatun ilayhi. Tukisema toba, manake kwanza ni mtu anatakiwa arejee au ayavue yale madhambi aliyokuwa akiyafanya, si ndio? Alafu cha pili wa nadma, na akajuta kwa jambo alikuwa akilifanya alimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu cha tatu wa azma ala adamu udatu ilayhi, aazimie mimi kwa hii toba ninayofanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala nakuomba unisaidie, mimi naazimia kwenye hiyo dhambi sitorudia tena. Huyu ndo atakuwa amefanya toba. Kwa hiyo istighfari, mtu anaweza akasema astaghfirullah, maana yake kama istighfari ukiangalia hapa ni hatua ya mwisho katika mambo ambayo yanapatikana katika toba. Akasema fa kullu taibu mustaghfiru, kila mtu anayefanya toba ni mtu ambaye anafanya istighfari. Manake mwishoni lazima akishafanya hivi atasema astaghfirullah. Kwa hiyo fakullu taibun, kila anayefanya toba mustaghfiru, ni mtu ambaye anataka msamaha. Walaisa kulli mustaghfira taiba, lakini sio kila mtu anayesema astaghfirullah huyu ametubia. Sio kila anayesema astaghfirullah huyu ametubia. Faqad yaqulu al-insanu astaghfirullah, mtu anaweza akasema, na saizi kwa sababu imekaa tu mdomoni, mtu anaweza akasema astaghfirullah astaghfirullah, lakini yeye walakin qalbuhu muqimu ala almasiya, lakini moyo wake bado haujaachana na ile dhambi anayoifanya, lakini istighfari kaisema istighfari, astaghfirullah astaghfirullah, hata sayyidul istighfari kaisema, hata sayyidul istighfari kaisema, lakini sasa bado hajafanya vitu vinavyotakiwa kufanya katika tauba. Basi akasema astaghfirullah. Kwa hiyo ndio maana tunasema sio kila anayesema astaghfirullah ametubia, lakini kila anayetubia ametaka msamaha kwa kutaka hiyo istighfari. Anasema fahadha istighfar la yutmaru taubatan sadiqan, kwa sababu hii istighfari hii haichukuliwi kwamba ni mtu kapiga toba ile toba ya kweli, kwa sababu shurutu taubatan nasuha salasa wa au arbaa, sharti za toba iliyokuwa ya kweli ni sharti tatu au nne, ni sharti tatu au nne. Muislamu leo alhamdulillah amepata neema ya mwezi wa Ramadhani. Kila Muislamu akishafika katika mwezi wa Ramadhani anasema kabisa, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mie kuna katika mwaka mzima nimeteleza, alhamdulillah, nimeteleza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu kuteleza ni kawaida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kullu ibn adamun khata'u, kila mwanadamu ni mtenda makosa. Maki hapo hajanusurika shekhe, hajanusurika imamu, hajanusurika maamuma, kila mtu ni mtenda makosa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa khairul khata'ina at-tawwabina, wabora wenye kufanya makosa ni wale wenye kutubia. Sasa namna gani mtu anatakiwa atubie? Kaingia Ramadhani, labda alikuwa na kizambi chake kimemsumbua kukiacha, alhamdulillah, Ramadhani ilivyoingia akasema mimi ninakiacha sasa. Je, anatakiwa tu afanye tu aseme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah? Anatakiwa afanye vitu kama hivi. Cha kwanza kabisa anachotakiwa afanye, Ni al-iqra'u an dhambi, ajivue na ile dhambi aliyokuwa akiifanya. Kwanza tauba manake zimegawanyika, kuna bainaka wa baina Allah, kuna madhambi ambayo umeyafanya baina yako wewe na baina ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kuna madhambi ambayo mtu amefanya baina wa baina al-abdu, madhambi aliyofanya baina yake yeye na baina ya mja, baina yako wewe na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, laha sharata laha thalathatu shurut, baina yako wewe na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna sharti tatu. Lakini madhambi ambayo ukiyafanya baina yako wewe labda na mja, sharti inaongezeka moja, zinakuwa nne. Kwa hiyo madhambi ambayo mtu atayafanya baina yake yeye na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-awwal shurutuha al-iqra'u an dhambi, ajivue na ile dhambi alikuwa akiifanya. Mathalan, dhambi ambazo za baina yetu sisi na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Kwa mfano kama waakul riba, na kula riba, ile ni baina yako wewe na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza wewe kula riba, lakini mzee wewe unasongesha, unasongesha kweli kweli, alhamdulillah. Na kwenye kusongesha pale wala hakuna maelezo ya shekhe, wale wenyewe wanakwambia pale, bana wewe riba yako ni shilingi 150, ukisongesha 5,000 labda 10,000. Sio kasema imam leo unasongesha ndio unajua mimi khatibu bwana. Hilo riba yako inakuwa shilingi labda, alafu ukizidisha tunazidi kukufumua. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, kakataza riba, akasema jitanibu kupitia kwa maneno ya Mtume, anasema jitanibu sab'atul mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Katika hayo alilitaja wa aklu riba, na kula riba. Shekhe, unasongesha sasa. Hii ni dhambi yako wewe uliokuwa ukifanya na baina yako wewe na baina ya Allah. Na uzito wa riba mashehe, watu wanachukuliaga simple simple tu unavyokuwa ukisongesha kwenye simu, lakini Mtume katika maelezo mengine alisema, yani dhambi ya riba ndogo ni sawasawa na mtu aliyezini na mamaye. Sasa wewe unaweza ukazini na mama yako shekhe. Sasa kumbe kuna mijitu inaweza ikaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu ina daftari ambayo ina dhambi, anahesabika kazini na mama yake, anaanza kubisha, ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi siwezi nikafanya hivi. Anaambiwa bwana, wewe ulikuwa unapenda sana riba eh? Basi hii dhambi uliyokuwa ukiifanya hii ile ndogo yake ni sawa na dhambi. Kama ilivyokuwa mtu atafufuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa katika daftari lake anakuta hija na yeye hajakwenda hija. Atamuuliza, ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi sijakwenda hija, vipi leo tena na malipo ya hija? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, wewe ulikuwa una nia thabiti, nia yako ilikuwa imetukuka kwa ajili ya hija na haukuweza, Allah subhanahu wa ta'ala hakukuwezesha yeye mwenyewe, basi akawa amekupa malipo ya hija. Lakini ndio mtu kama huyu atakutana naye hivi. Lakini madhambi yetu sisi na yatu na sisi na Allah bado yapo mengi sana. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kamari, amekataza kamari. Shekhe, wewe una beti na alhamdulillah unajifariji, maana unasema hii ndio hela ninayotafuta mimi na kula futari. Shehe, njoo msikitini ufuturu shekhe, acha hela ya beti ukule futari shekhe. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kamari. Wewe una beti na unasema bana, nilimsikia shekhe alisema beti ni kubashiri, na kubashiri sio dhambi. Kabashiri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yupo duniani Mtume kabashiria watu 10 pepo. Unasemaje hapo shekhe? Shekhe, kwa sababu wewe unapenda haramu, basi moja kwa moja unajiungiza. Kwa hiyo haya madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza baina yako wewe na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bwana shekhe, wewe mzinifu, mzinifu yani. Sasa uzinifu huu upo katika sempuli mbili, tunasemaga siku zote. Uzinifu ni dhambi kubwa sana, lakini lau ikatokea mtu amezini na mke wa mtu au mke wa mtu akazini na mume wa mtu, adhabu atakazozipata kaburini kama hajatubia, hajafanya haya mambo ninayosema hapa, adhabu atakazozipata kaburini, e bana, adhabu ya nusu ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaadhibiwa yeye kaburini. Sasa shekhe, hebu vuta picha ummati Muhammad, wewe vuta picha tu madhambi yako. Kaumu Luti walikuwa kuna mashoga. Ummati Muhammad wanaoana, shekhe, wanabadilisha jinsia kabisa.
Ndoa zinafungwa. Shekhe, wewe nusu ya ummati Muhammad, make ummati Muhammad wote waliokuwa saizi hawa ni ummati Muhammad wote hao wanaoabudia ng'ombe, wanaoabudia nyoka, wanaoabudia nani. Sasa adhabu zile zote unazo wewe shekhe, umemshikilia mke wa mtu huko gesti, alhamdulillah, umejificha kule mwenye bwana, mimi mtu anioni huko. Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Kwa hiyo sharti la kwanza la mtu ili toba yake ikubaliwe, ajivue na ile dhambi aliyokuwa akiifanya. Hapa nimetaja tu baadhi ya dhambi ambazo ni bainana wa baina Allah, baina yetu sisi na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini zipo nyingi na tunazifahamu. Lakini jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema annadmu ala fiilihi, mtu ambaye anatakiwa sasa atubie ili sasa Ramadhani apate nayo faida, na ndio maana tumeiweka mada mwanzoni kabisa, huyu apate faida, kwa sababu Ramadhani si laalakum tatakun, malengo ya Ramadhani si ya kuacha wewe mcha Mungu. Sasa mtu kama hujatubia, wewe ucha Mungu unautoa wapi? Una madoa, mwili umechafuka kweli kweli, ucha Mungu unautoa wapi? Kwa jambo la pili, annadmu ala fi'lihi, mtu ajute kile alichokuwa anakifanya katika zile kizambi zake, asisubiri ile Allah subhanahu wa ta'ala anasema likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughni. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea siku adhimu, anasema siku hiyo kila mtu ana jambo linalomshughulisha siku ya Kiyama. Sasa kabla ya kukutana na hiyo siku nzito na hako kazambi kako, ujute saa hizi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, ya Allah, ya Allah, furani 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 ana umri kama wangu, ya Allah umemchukua, ya Allah mimi umeniacha, naomba unisamehe ya Allah, nilifanya kede kede kede. Mlilie Allah wako subhanahu wa ta'ala, juta kwa madhambi uliyofanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu jambo la tatu, azmu ala adam al-udatu ilayhi. Jambo la tatu ni mtu aazimie kutokurudia kwenye ile dhambi aliyokuwa akiifanya. Yaani wewe shekhe, usije ukasema baada ya Ramadhani hii ni alhamdulillah ile idi tu mimi narudia kale kakimada kako uliko kaacha unakarudia. Basi toba wewe hujafanya taubatan nasuha, hujafanya. Kama umekashaacha katika kimada kale, alhamdulillah. Ukikaa hapa kila mtu saizi alhamdulillah anasema mimi nafunga na kana njaa bwana. Sasa kile kimada kinanipikiaje miftari? Nenda kwenu. Basi azimia shekhe, akirudi arudi mke. Si ukishatubia wewe mwambie na yeye atubie. Akishatubia pale ruksam utamrudisha kama mke. Sawa eh? Kwa jambo la tatu ni jambo ambalo azmu, mtu aazimie ala admi alhudatu ilai, aazimie kutorudia ile dhambi aliyokuwa akiifanya, aazimie. Sawa eh? Basi hilo ni jambo la tatu. Kwa hiyo haya, kama ulikuwa umemkosa haya madhambi, sasa yakawa bainaka wa baina Allah, ukafanya hivi vitu hapa, ndo useme astaghfirullah min kulli dhambi wa atubu ilai. Baada ya kufanya vitu vyote hivi, sawa eh? Ndo useme sasa astaghfirullah min kulli dhambi wa atubu ilai, sawa eh? Lakini hapo hapo kuna hiyo istighfari ambayo tunasema astaghfirullah, alafu hapo hapo kuna afwa. Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Hii hapa imebeba vyote, imebeba istighfari, imebeba shahada, lakini imebeba na afwa. Kuna hii tauba tuliyosema hapa, alafu kuna kitu kinaitwa afwa. Afwa hii unamwambia Allahumma innaka afu, wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa'fu anna, tusamehe sisi. Ukiwa peke yako fa'fu anni, nisamehe mimi. Uradi wa Ramadhani. Afwa sasa ni kitu ambacho kikikubalika katika wewe, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe hilo jambo na haji kukuuliza. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, tunashuhudia kwa Allah na tunakuomba msamaha ya Allah. Nasaluka aljannata ilahi wa naudhu bika minan nar, tunaomba janna ya Allah subhanahu wa ta'ala na tukinge na moto. Na mtu atakayepata pepo ndo kafaulu, na atakayelindwa na moto ndo kafaulu. Ndo unaviomba hivyo kila Ramadhani unaviomba, afu ndo unakuja Allahumma innaka afu, Allah wewe msamehevu wewe, tuhibbul afwa, ya Allah, Allah, ya Allah, unapenda kusamehe, basi Ramadhani nisamehe mimi. Ili ni ya tatu, ya nne kabisa. Basi ukiipata ile afwa na upambanie hii, ndio uradi wako, ukaipata ile afwa kabisa na ikakudiriki katika Lailatul Qadr, ukawa umepata umeomba afwa, basi unaweza ukapata msamaha.
Wa jambo ambalo uliolifanya na Allah subhanahu wa ta'ala akalisamehe na akalifuta. Ndio kazi ya afwa, kulifuta. Ila tauba anaweza akakuuliza kwenye tauba hiyo, unaweza baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akakufufua, daftari limekuja pale, shekhe, ukaulizwa na alhamdulillah. Sasa wewe bala kabla ya kufika mwisho, kwa sababu asili ya mtu ataambiwa lile faili lake atalibeba shingoni, atamwambia ikra kitaba, kasoma kitabu chako ya habibi, soma mwenyewe. Basi na asili ya wanadamu tutaanza kusoma mambo yetu mazuri. E bana, huyu Ramadhani ya kwanza alhamdulillah, mimi Ramadhani ya kwanza nimepiga jamaa zote alhamdulillah, ninafurahi. Ramadhani ya kwanza mwaka 1447 nimepiga jamaa zote alhamdulillah, nafurahi. Tarawih nikapiga alhamdulillah, anafurahi alhamdulillah. Ramadhani ya pili kadhalika, Ramadhani ya tatu kadhalika. Akafika sasa anafungua karatasi moja, kwa sababu yeye alifanya tu 10 la kwanza tu kaisha mae. Basi karatasi moja tu kamaliza alhabibi huyu, sababu zake zote zimekwisha. Anaanza sasa kusoma dhambi zake. Ramadhani hiyo hiyo ya 46 ambayo uliswali kuanzia 11, shekhe, ulikuwa unashinda kwenye keramu, unapoteza muda kwenye keramu. Sasa kutokana na pale upo kwenye keramu pale, hautakuwa na istighfari. Ushakuona kwenye keramu pale wanacheza keramu, ashhadu an la ilaha illa Allah, una saa pale lazima muongee laghawi. Na sifa ya muumini walladhina hum anil laghawi mu'ridun, sifa ya muumini ni watu ambao na laghawi wanafanya wanajiepusha nazo. Basi anafika sasa hii si laghawi tu, ndo anaanza kukutana na majambo yake sasa. Anakutana ili jambo sa Allah subhanahu wa ta'ala, nilifanya toba, sio unalazimisha wewe usifanya toba. Habibi Umar akakwambia pale fanya afwa, sema Allahumma innaka afu tuhibbul afwa wafanya wewe ukaangalia hivyo. Na Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea ni neema kwa Waislamu, ni neema manake Muislamu asikubali kampita hasara. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema laghima anfu, ameangukia pua, ameangamia, amepata hasara. Man adraka Ramadhan, ambaye yeye Ramadhani imempata, Ramadhani imempata, alafu hakusamehewa. Ramadhani imempata. Waliokuwa makaburini wanatamani sana. Katika hadithi Mtume anasimulia sana, waliokuwa makaburini katika kitu wanachotamani sana waje kufunga Ramadhani. Lakini ajabu inamkuta jamaa amekutana katika Ramadhani hii, Sheikh, alhamdulillah, tabu na tabu yake kufunga afungi, baba mtu mzima tu linaingia ndani, anamwambia mke wake, ukisema na kubonda wewe mzee unambonda nani? Linakula likirudi nje lina, alafu saa 12 lenyewe ndo linawahi la kwanza kuwa iftari na daku linakula. Mingine inasingizia maradhi shekhe, mingine saizi Ramadhani imefika ndo wana ugonjwa wao ule wa kusingizia vidonda vya tumbo. Basi bwana, mimi nina vidonda vya tumbo bwana. Sasa Ramadhani ni neema. Ndio maana Jibril ndo alimwambia haya maneno Mtume. Mtume anamwambia raghima anfu, ameangukia pua, amepata hasara. Man adraka Ramadhan, yeyote yule ambaye atakuwa ameidiriki Ramadhani, wala yustaghfiru, lakini Ramadhani haikuwa sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Sasa shekhe, usifunge tu bila kufanya toba ukasema mimi nitasamehewa. Haiwezi kawa hivyo. Tenga muda, fanya istighfari shekhe, fanya tauba na tauba tanasua. Chukua sharti hizi za kuzifanya. Nimesema jambo la kwanza, al-iqra'u an dhanbi alladhi kunta fa'alta fi ashhuri al-madhiya, ujivue na dhambi ambayo ulikuwa ukiifanya katika miezi iliyokuwa ikipita. Lakini la pili ni annadamu ala fi'li, ujute ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi najuta, niliteleza, ya Allah, ya Allah, ya Allah, najuta ya Allah, ya Allah. Alafu ya tatu ni alazmu ala adamu udatu ilaihi, auzimie huyu bwana kwamba hatorudia kwenye dhambi hile aliyokuwa akiifanya. Alafu jambo la nne sasa ni radul haqi, ni kurudisha alhuquqi ila ahliha, kwa watu wake. Ehe, in kanat tataallaqu bil ibadi, ikiwa hiyo dhambi uliyoifanya imeshikamana na waja, unatakiwa urudishe haki shekhe. Kama umeiba shekhe, warudishie watu uliowaibia, warudishie, alhamdulillah. Sasa kama umemsengenya mtu anasema unatakiwa umfuate bwana, ukamwambia alhabibi, mimi nimekusengenya, naomba unisamehe, alhamdulillah, kwa sababu anaswaumu hii basi atakusamehe. Lakini kama umezini mke wa mtu usimfuate shekhe, usimfuate bwana, habibi, nimekuzinia mke wako naomba unisamehe shekhe. Ramadhani huyo bwana utafanya imalize hapo hapo.
Na kupiga mavichwa za kuna baadhi ya makila yapo hayo, lazima tuseme. Kuna mashekhe wanasema eti umfuate yule jamaa umuombe msamaha. Sasa kuna vitu vingine sio vya kutaniwa shekhe. Mtani unaleta utani kwenye mke. Utajikuta shekhe Ramadhani yako unamalizia umeenda zako, tunakupeleka Isese kule makaburini. Hata ulivyouliwa hujui, ndio unaenda kuuliza kwa hiyo bwana alimpigeje, kumbe kofi moja tu. Kwa hata huyu naye hii haingii hapa. Wale kwa mfano mtu aliiba, hata mtu aliyesengenya anatakiwa akamfuate yule mtu aliyemsengenya. Bana ndugu yangu, mimi kuna baadhi ya siku alhamdulillah unatanguliza na msamaha bana, niliteleza nikakusema shekhe, nilikusengenya. Na kusengenya maana ni kumsema mtu kwa jambo analolichukia hata kama akiwepo. Kama mimi nimekaa hapa, unajua ile jambo sio umekaa pale unanisema, umenisengenya shekhe. Alhamdulillah. Na manake akiwa analo ndio umemsengenya, akiwa hana umemsingizia. Yote hiyo ni hatari. Lakini akasema tena msemaji akasema, sasa kama huyu bwana labda ndo leo umepata shekhe, umepata leo haya mawaidha, kwamba mwenyewe hujui, sijui yupo Zambia, sijui yupo wapi, utafanyeje? Basi dini haikuacha kitu. Basi utakuwa ukimwombea msamaha mara kwa mara. Fanya sana kumwombea msamaha. Kwa hiyo kitu cha nne hicho ni kurudisha ile haki ya ambayo ya mwanadamu. Huyu sasa mtu atakuwa amefanya toba. Kwa sasa tunaona kwamba istighfari ni mtu tu alisema astaghfirullah astaghfirullah, na watu wakishinda shinda na mashehe hiyo wanasemaga tu shekhe, mtu kajigonga tu na nili ndo habana, haiwezi ikawa toba. Na kuna mtu kajigonga tu hapa kwenye nanilia na Ramadhani, basi astaghfirullah astaghfirullah, kajigonga kwenye kidole cha mguu, basi asema sasa hii haiwezi ikawa toba mashehe. Na toba nasuha ina faida kubwa sana. Kwa sababu ya muda hapa nitasimulia kisa kimoja. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mmeamini tubieni kwa Allah Subhanahu wa ta'ala toba iliyokuwa ya kweli. Lakini mtume Allah tena akasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala, ingieni mkiwa ingieni dini yote, yani usiingie Ramadhani tu alhabibi. Kama Ramadhani Allah Subhanahu wa ta'ala amefanya bahati ya kukufanya ukasogea msikitini. Na hapa tutoe angalizo kwanza. Kuna baadhi ya watu alhamdulillah Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mwezi wa Ramadhani amewaleta msikitini, alafu kuna watu ambao walikuwepo msikitini siku zote. Tusiwanyanyapae ndugu zetu. Usijione wewe uliokuwa ukiswali siku zote basi wewe ndio mkamilifu, basi hawa ndugu zetu waliofika hapo basi wenyewe ndio wana matatizo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia, unaweza wewe ukakaa maisha yako yote msikitini, alafu siku moja tu ukasema na ngoja na mimi nikasengenye huko, ndio ukafia kwenye kusengenya huko. Ndio siri hiyo ambayo inatufanya sisi tusionekane wabora. Watukufu ndugu zangu, muda umekimbia sana. Kwa hiyo hapo Ramadhani hii tujitahidi sana kutafuta maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadhan, yeyote yule atakayefunga Ramadhani imanan, kwa imani wa ihtisaba, na akawa anataka malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kwanzia ukafunga Ramadhani wewe hutaki chochote, unachotaka tu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala afanyeje? Akulipe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Basi akifanya hivyo Allah, Mtume anasema atasamehewa yale aliyoyafanya katika madhambi yake. Ya man aznaba fil laili sirra ala arrahmani wa taraba ghufrana wa ramadhani akbiru bil anwari faj'alu taubatika ihsana. Anasema mshairi huyu, ewe ambao ulikuwa ukifanya madhambi kwa siri, basi Ramadhani imekuja ina kheri nyingi na maghfira, basi ijalie hii Ramadhani iwe ni sababu ya wewe kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni sababu ya wewe kupata afwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie somo zetu. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tena somo yetu hii iwe ni sababu ya kupata rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata maghfira zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwishoni wa siku kuachiliwa na moto wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Ramadhani hii, kama alivyotukusanya msikiti huu, basi atukusanye wote katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udullaha wa antum muqinuna bil ijaba.